Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya leo, na niko hapa kukuhamasisha, kukutia shime kwa ajili ya kukipenda, kukisoma na kutafakari kitabu hiki cha Joshua. Na jana tulitafakari kwenye Bible study yetu sura ile ya 7, na mimi leo nakuletea tu kwa muktasari yale ambayo yaliyojiri. Kwa kweli sura hii ya 7 imesheheni mambo matamu, mambo makubwa, mazuri, na nikushawishi kama hujasoma sura hii ya 7 ya kitabu cha Joshua, nenda kasome. Na kama umesoma, uliisoma, basi nenda kairudie tena. Sura hii imejaa mambo matukufu sana na yanayoweza kutusaidia katika maisha yetu. Sasa sura hii ya 7 inaanza na neno linasema pale, lakini wana wa Israel. Sasa lile neno lakini linaonyesha kwamba kuna maneno yaliyotangulia huku. Kwa hiyo ili upate picha kamili, naomba nikusomee kuanzia mstari wa mwisho kabisa wa sura ya 6 kuelekea sura ya 7 mstari wa kwanza. Kwa hiyo anasema sura ya 6 mstari wa 27, anasema basi Bwana alikuwa pamoja na Joshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Sasa unaweza kuona hapo kwamba Joshua, Mungu alikuwa pamoja naye na jina lake lilivuma sana. Alipata kutukuka, alipata kusifika, alipata kujulikana kwa jinsi ambavyo Bwana alikuwa pamoja naye na watu walivyoona matendo yale ambayo Mungu alikuwa akiyatenda pamoja na Joshua. Lakini pamoja na hali hiyo, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Manake walichukua vitu ambavyo viliwekwa wakfu kwa Bwana, vitu ambavyo vilikuwa ni vya Bwana. Kwa sababu ukiangalia kwenye Joshua sura ya 6 mstari wa 18, Joshua aliwakataza kwamba wasijipatie laana kwa kuchukua vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Lakini Biblia inarekodi, inasema kwamba wana wa Israeli walifanya dhambi kwa sababu walichukua vitu vilivyowekwa wakfu kwa Bwana. Sasa Biblia inamtaja Akan kama ndiye mtu aliyehusika na kuchukua hivyo vitu vitakatifu kwa Bwana. Sasa swali langu nikawa najiuliza, kwa nini dhambi ya mtu mmoja ifanywe kuwa ni dhambi ya watu wote? Kwa nini dhambi ifanywe na mtu mmoja alafu Biblia iseme wana wa Israeli walifanya dhambi? Walifanyaje dhambi? Tumefanyaje dhambi ikiwa dhambi hii imefanywa na mtu mmoja anaitwa Akan? Kama dhambi imefanywa na mtu mmoja, kwa nini mseme kwamba wana wa Israeli? Kwa nini Biblia iseme wana wa Israeli wakati hapo hapo imemtaja Akan kwamba ndiye aliyefanya hiyo dhambi? Kwa nini uingize taifa zima? Kuna kitu cha kujifunza hapa, mwana wa Mungu. Sababu kubwa inayomfanya Mungu aseme kwamba wana wa Israeli wamefanya dhambi ni kwa sababu taifa la Israeli lilihesabiwa kama mwili mmoja mbele za Mungu aliye hai, kwa sababu ya ule umoja wa kiagano. Taifa zima lilikuwa kwenye agano na Mungu. Kwa hiyo lilikuwa Lilikuwa kama mwili mmoja mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo dhambi ya mtu mmoja ilichukuliwa kama dhambi ya taifa lote. Kama dhambi ya taifa lote, kwa sababu taifa lote lilikuwa limeungamanishwa katika agano na Bwana. Ni kama vile mwili, kidole kikiumia, mwili mzima unafanya nini? Mwili mzima unasikia maumivu. Uwezi ukasema kwamba kidole chenyewe ndio kimejikwaa, kwa hiyo mimi kichwa siwezi kusikia maumivu. Hapana, mwili mzima unasikia maumivu. Umeona? Kwa hiyo kila kabila, jamaa na mtu binafsi walihusiana kwa karibu zaidi. Mtu mmoja akifanya dhambi, matokeo ya ile dhambi yalikuwa yanaathiri jamii nzima, jamii nzima. Ndio maana Mungu anasema Israel wametenda dhambi. Pamoja na kwamba Akani anatajwa kama mtu aliyefanya dhambi, lakini pia Mungu anajumuisha taifa zima, taifa zima. Hii inaonekana pale ambapo taifa lote liliposhindwa vitani huko Ai kwa sababu ya dhambi ya Akani. Matokeo ya dhambi ya Akani yalifanya taifa lisiweze kusonga mbele, kwa sababu walikuwa wanatoka huko wanaelekea Kanaani, lakini walitumia muda mrefu sana kukaa pale kitako wasiendelee mbele kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Ya mtu mmoja. Katika hili Mungu anaona mwili wa agano. Akani alikuwa sehemu ya wana wa Israeli. Alikuwa sehemu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo matokeo ya dhambi yake yalikuwa moja kwa moja yanaleta athari kwenye taifa zima, kiasi kwamba taifa lilishindwa kuendelea na safari yake kama vile Mungu alivyokusudia. Ndugu zangu, Mungu anaruhusu dhambi ya mtu mmoja ihesabiwe kwa taifa lote ili kuonyesha uzito wa kutotii amri zake na mamlaka yake. Kila mtu anatakiwa kuwa mwaminifu kwa manufaa ya wote. Hapa Potters, hapa tusiwe wa binafsi. Kwamba si wewe mtu mmoja unaona tu dhambi ni ya kwako, dhambi ni unafanya dhambi wewe. Hapana, dhambi yako wewe, matokeo ya dhambi yako wewe kama mwana Potters, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni mchungaji, matokeo ya dhambi yako wewe ndio uliofanya, lakini matokeo ya dhambi yako yatafanya kanisa zima lisiendelee katika safari ambayo Mungu ameipatia. Yatafanya kanisa zima litingishike, litikisike, kwa sababu sisi tu mwili mmoja kiagano. Umeona, kiagano. Kwa hiyo usijione tu wewe mzinzi ukafikiri unaathirika wewe peke yako. Hapana, unaliathiri kanisa zima. Umeona, unaliathiri kanisa zima. Usijione tu kwenye familia kwamba wewe ni baba tu, kwa hiyo unaweza ukawa mlevi tu, wewe mwenyewe unaweza tu ukaenda huko ukafanya mambo yako. Hapana, dhambi yako kama baba au dhambi yako kama mama inaleta athari kwa familia nzima, kwa sababu Mungu anaitazama familia katika agano lake. Katika agano lake familia ni mwili, baba, mama, watoto. Dhambi ya mtoto, dhambi ya mama, dhambi ya baba, lazima matokeo yake yatakuwa na mabaya kwa familia nzima. Unaona, kwa familia nzima. Kwa familia nzima. Kwa hiyo tuchukulie mambo haya kwa uzito unaostahili, kwamba dhambi yako wewe usione ni ya kwako tu, hapana, itatuathiri na sisi wengine wote, wengine wote. Japo wewe umefanya kwa siri, lakini dhambi kwa Mungu iko wazi tu, iko wazi tu. Hakuna siri, hakuna siri. Hata ukiangalia kwenye taifa, dhambi zinazofanywa kwenye taifa kama zinafanywa na wanasiasa, wao ndio wamefanya, lakini dhambi hiyo inaathiri taifa zima. Kama dhambi imefanywa na viongozi wa dini, hiyo dhambi haitawakula wao tu, itakula taifa zima, taifa zima. Ndio maana Mungu akiangalia anasema Watanzania wamefanya dhambi, lakini hiyo dhambi imefanywa na wanasiasa, hiyo dhambi imefanywa na viongozi wa dini, hiyo dhambi imefanywa tu na Mtanzania mmoja kule aliyekwenda kutambika sijui kufanya nini, lakini anatuvurugia taifa, anatuletea laana na mikosi na uharibifu katika taifa. Kwa hiyo lazima tuwe makini hapa. Sasa mstari wa 2 mpaka wa 5, Biblia inasema hapa Joshua Alituma wapelelezi wakaupeleleze mji wa Ai, kwa sababu wakati huo walikuwa wameshatoka, wana ile ari, wana ile nguvu na moyo, kwa sababu wameshatoka kuupiga Yeriko, mji uliokuwa mkubwa, ngome zilikuwa nzito, lakini waliushindilia wakaupiga. Kwa hiyo bado wana ile ari ya ushindi ile. Mbele yao sasa wanakabiliwa na mji unaoitwa Ai. Yoshua akawatuma watu kwenda kuupeleleza ule mji. Wale watu walivyorudi wakiwa na ari ya ushindi, wakamwambia Joshua, huna haja ya kupoteza ya kusumbua watu. Kale ni kamji ni kadogo sana, kama tumeupiga Yeriko, kale ni kamji ni kadogo sana, hebu peleka watu wachache tu, wanaenda kumaliza hiyo kazi mara moja, mara moja. Lakini walikwenda na wakapigwa vibaya sana, wakapigwa vibaya sana. Nini tunajifunza hapa wanangu? Hapa tunajifunza kwamba ushindi wa jana sio ushindi wa leo. Usiishi leo kwa ushindi wa jana. Usitembelee ushindi wa jana ukatembelea leo. Hapana. Kama ulishinda zinaa jana, haimaanishi kwamba utashinda zinaa leo na kesho. Hapana. Kila siku adui huwa anapanga mikakati mipya. Umeona, ushindi wa jana ulikuwa ni wa jana. Leo tunahitaji kujipanga upya, na kesho tutahitaji kujipanga upya, kumtafuta Mungu upya kabisa. Ushindi kwenye ndoa yako wa jana usifikiri ni ushindi wa leo. Hapana. Kila inapoitwa leo unaamka katika upya wa vita na mipango ukiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kuna kitu cha kuangalia. Angalia walivyokuwa wameshinda kule Yeriko na walivyopigwa kule Ai. Tuangalie Yeriko na Ai. Ukiangalia vita iliyokuwa Yeriko, waliopigana pale Yeriko, adui alikuwa nje ya Israel, alikuwa nje ya Israel. Umeona? Kwa hiyo wao kama taifa walishikamana ndani Kwa hiyo wakaweza kumpiga vizuri adui wa nje, lakini walivyokwenda kupigana na Ai, adui alikuwa ndani. The enemy was within. The enemy kwenye Ai, the enemy was within. Kule Yeriko the enemy was without, was outside. Sasa nini nataka kukwambia? Nataka kukwambia hivi, vita yoyote ikiwa na adui ndani, hiyo vita ni ngumu sana na inahitaji ipiganwe kwa umakini sana, utanielewa tu. Lakini vita ikiwa na adui nje, hiyo vita kuishinda ni rahisi sana. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Maana yangu ni hii. Kwa mfano, wewe uko kwenye ndoa, mume na mke, walio nje yenu ni mama mkwe, mawifi, mashemeji, majirani, marafiki. Hao wakiamua kufanya vita na nyinyi, alafu nyinyi kule ndani mkawa mmeshikamana wawili, wewe mke na mume mmeshikamana wawili, hiyo vita mtaiweza. Hakuna mama mkwe, hakuna wifi, hakuna shangazi wala nani atakayeweza kuharibu hiyo ndoa. Lakini kama vita iko kule ndani kati ya mke na mume, hata hao watu wa nje wangefanya nini, hiyo ndoa itapasuka tu, itapasuka tu, kwa sababu adui yuko kule ndani, adui yuko kule ndani. Umeona? Kwa hiyo wana wa Israeli walishindwa kule Ai kwa sababu adui alikuwa miongoni mwao, alikuwa ndani yao, na adui alikuwa ni Akani, amembeba adui kwa sababu alifanya kinyume. Kwa hiyo wasingeweza kushinda kwa sababu kilichokuwa kinawatafuna kilikuwa kiko ndani yao, kilikuwa kiko katikati yao, kilikuwa kiko miongoni mwao. Na hiyo angalia hata kwenye mataifa mengi ya Kiafrika na hata for that matter taifa letu la Tanzania. Kuna maadui wa nje na kuna maadui wa ndani. Kuna vita ya nje na kuna vita ya ndani. Tunaweza tukasema kwamba katika nchi yetu mabeberu wa huko nje wanapotaka kulihujumu taifa letu, Watanzania tukishikamana ndani, hakuna beberu yoyote anayeweza kupenya na kufanya chochote. Na ndio maana tulimpiga Nduli Idi Amini vizuri sana, kwa sababu ilikuwa ni vita ya nje na ndani kulikuwa na mshikamano mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini Kuna vita ile ya ndani. Kama ndani Watanzania wenyewe kuna miongoni mwetu ni mafisadi, kuna miongoni mwetu labda kuna viongozi wa dini mafisadi, labda kuna wanasiasa mafisadi, wanaolihujumu taifa, wanaolitafuna taifa. Taifa halitaweza kuendelea hata tukisema kwamba sijui kuna mabeberu, kuna nani, wakati tunalitafuna sisi wenyewe taifa ndani, wakati adui yetu sasa hivi sio beberu tena, adui yetu sio mkoloni tena, adui zetu ni Watanzania wenzetu, wawe viongozi wa dini, wawe sijui wanasiasa, wawe sijui wa nani, lakini adui wa sasa wa Tanzania sio mabeberu wala sio mtu mwingine yoyote, ni Watanzania wenyewe. Ndio tunaolifanya taifa letu haliendi mbele, ndio tunaolifanya taifa letu halisogei, ndio tunaolifanya taifa letu limekuwa kwenye mkwamo. Sio mkoloni, sio beberu yoyote huko nje. Adui wa Tanzania kwa sasa ni Mtanzania mwenyewe. Inawezekana ni mwanasiasa, inawezekana ni kiongozi fulani wa dini, inawezekana ni mwananchi, lakini vita ya namna hii lazima italisambaratisha taifa, kwa sababu ndani taifa limegawanyika, ndani taifa limegawanyika. Lazima litasambaratisha taifa. Lazima itasambaratisha taifa. Au vita ya namna hii lazima itasambaratisha kanisa. Kanisa likiwa linachukiwa na watu wa nje, ndani kukawa na mshikamano, hilo kanisa litafaulu tu. Lakini kanisa likishaanza na vita ya ndani, vita ya ndani, sijui mama huyu sijui kamfanya nini mchungaji, mchungaji sijui kamfanya nini sijui kijana, kijana sijui kamfanya nini, hilo kanisa halitasogea, halitasogea, mimi nakwambia halitasogea. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tuwe makini na kumuomba Mungu sana atusaidie taifa letu libaki moja ndani. Wale wanaofanya uovu wa kutafuna taifa letu na kufanya mambo yasiyo Mungu ashughulike nao, ili Watanzania tubaki wamoja tukipambana na maadui wa nje wanaoliotea taifa letu vibaya, wanaotea taifa. Asitokee mmoja wetu katika siasa, katika mambo mengine akawa ndio mbaya wa taifa letu. Asitokee baba au mama ndio akawa msaliti wa familia. Asitokee kijana au sijui nani ndio akawa msaliti wa kazi ya Mungu ndani. Kanisa halitasogea, familia haitasogea, taifa halitasogea. Wana wa Israeli walishindwa kwenda mbele, sio kwa sababu ya nguvu ya adui aliyokuwa nje yao. Walishindwa kwenda mbele kwa sababu ya adui aliyokuwa miongoni mwao, adui aliyokuwa katikati yao. Katikati yao. Sasa ukiangalia mstari wa 6, Yoshua akararua mavazi yake baada ya kupigwa, akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yoshua alitumia masaa karibu 12, yeye na wazee wa Israeli, Biblia inasema wakajitia mavumbi vichwa vyao kuonyesha masikitiko juu ya taifa lao, kwamba kwa nini tumepigwa, kwamba kwa nini taifa halisongi mbele, kwamba kwa nini taifa limegawanyika. Umeona? Na katika taifa letu la Tanzania lazima awepo mtu atakayechukizwa na hali ilivyo katika taifa. Na hali ilivyo katika taifa. Hapa kwenye taifa la Israeli tunamuona Yoshua amechukizwa kabisa, amechukizwa. Umeona? Na anakwenda mbele za Bwana 12 hours, 12 hours yeye na wazee. Wako wapi wazee wa taifa hili wanaochukizwa na mambo jinsi ambavyo hayaendi vizuri katika nchi? Wako wapi watu wa Tanzania wanaoweza kwenda mbele za Mungu pasipo kukoma mpaka wapate majibu juu ya taifa letu na nchi yetu? Wako wapi wazee na viongozi wa dini wanaoweza kwenda kwa Mungu kumlilia Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya uharibifu unaofanyika kwenye kanisa la Tanzania, kwa ajili ya ukosefu wa maadili? Wako wapi watu waliochukizwa, wenye hasira kuona kwamba kwa nini kanisa halisongi, kwa nini kanisa ni kama limekwama mahali hivi? Wako wapi kwenye familia watoto, wazazi wanaosema kwamba kwa nini Familia yetu, ukoo wetu ni kama hausogei, ukoo umesambaratika. Mtoto wa mama mdogo anamhujumu mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa shangazi sijui anamhujumu mjomba, huyu anamloga huyu, familia imesambaratika. Nani ambaye anaweza kukasirishwa na hiyo hali akaamua kumtafuta Mungu? Ndugu zangu, leo katika nchi yetu na taifa letu tungetarajia kwamba kwa hali ya taifa letu tungetarajia kwamba polisi wakasirishwe kabisa na hali ya taifa jinsi ilivyo. Jeshi la wananchi wa Tanzania wakasirishwe na kuchukizwa kabisa hali ya taifa letu ilivyo. TAKUKURU wakasirishwe kabisa na mambo jinsi ambavyo yanaendelea katika taifa. Wangesononeshwa, wangekasirishwa na jinsi ambavyo taifa limekwama, taifa halisogei. Hali kadhalika katika kanisa, wako wapi wazee wa kanisa? Hali kadhalika katika familia katika familia tunamuona Yoshua akiwa amekasirika na anachukua jukumu la kwenda kwa Bwana masaa 12 bila kutoka. Alafu unaona ule mstari wa 7, Joshua anasema, Bwana Mungu, kwa nini umewaruhusu watu hawa wavuke mto Yordan? Umewavusha watu hawa mto Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. Ukiangalia na ule mstari wa 8 na wa 9, Joshua anaendelea pale kumsemesha Mungu kwamba sasa watu watatudhihaki, watu watatucheka, watasema Mungu umetuleta huku ili kutuangamiza. Na ndio nikiliangalia taifa letu namsihi Mungu sana, namwambia Mungu, mbona watu watatudhihaki kwamba sisi tulijifanya kwamba ni taifa letu ni la amani, mbona sasa limevurugika? Mbona sasa sisi tulikuwa tunajiona kwamba kama ni superior kuliko mataifa mengine, kwamba sisi tuna amani. Kwa nini unaacha Mungu taifa letu likagawanyika likawa vipande vipande? Mbona tutachekwa Afrika? Mbona tutachekwa Afrika Mashariki? Yaani ninamlilia Mungu kama vile Joshua alivyokuwa anamlilia Mungu kwenye ile sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 na wa 9. Mstari wa 9 wa 8 anasema, E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Mstari wa 9, maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Mungu ulirehemu taifa letu. Ulirehemu taifa letu. Ni taifa ambalo umedhihirisha amani yako, upendo wako. Ni taifa ambalo umelipenda, lakini Bwana likisambaratika hivi sasa, wale waliokuwa wanakimbilia Tanzania kama nchi ya makimbilio watakwenda wapi? Jina lako e Bwana mbona litatukanwa? Tunaomba Mungu usaidie nchi yetu. Tunaomba Mungu uzisaidie familia ambazo zilikuwa ni tegemeo. Watu walikuwa wakienda kwenye familia hizo wanapata suluhisho la matatizo yao, lakini familia hizo ndio sasa zinamong'onyoka, zinaharibika. Mungu mtakatifu, yasaidie makanisa ambayo yalionekana kwamba ndio kimbilio. Watu wakienda wanapata faraja, watu wakienda wanakutana na Mungu aliye hai. Kama hayo makanisa yakisambaratika, watu watakimbilia wapi Mungu wetu? Basi ndugu zangu, tumuombe Mungu ili aweze kulisaidia taifa, kusaidia kanisa, kusaidia na familia husika. Joshua ni kama hajui vile sababu ya taifa kukwama. Akiwaangalia waumini wake anaona kabisa kwamba anawaamini wote kwamba ni watakatifu wote, kwamba wana nia njema na taifa, lakini miongoni mwao kuna msaliti, kuna msaliti. Lakini Joshua haelewi nani hapa, akiangalia hivi anauliza, nani hapa anaweza kusaliti taifa la Israeli? Nani anaweza kusaliti mkutano huu? Haoni. Hiyo ilimfanya aende mbele za Mungu, kwa sababu inaonekana kulikuwa na dhambi ya siri. Na leo pia tukiliangalia taifa letu, tunaaminiana sisi Watanzania wote. Unajiuliza, kweli mwanasiasa huyu Sisi tuliompa dhamana ya kuongoza taifa letu tukamwamini, anaweza kulifanyia hivi taifa letu kweli? Anaweza kulihujumu taifa letu hivi kweli? Hatuamini na wala hatutaki kuamini kwamba yuko mwanasiasa yoyote anayeweza kuhujumu rasilimali za nchi hii. Hatutaki kuamini hivi. Hatutaki kuamini hivi. Hatutaki kuamini hivi. Kwa hiyo unaona kabisa, lakini taifa limekwama, haliendelei. Wanasiasa wanasema wao sio wezi, wao ni waaminifu. Lakini wananchi na wao wanasema na sisi wananchi ni waaminifu. Lakini kwa nini taifa limekwama? Kwa nini taifa halisongi? Kwa nini tumegawanyika? Wazee nao wanaoaminika kwamba ni wazee katika nchi hii, na wao wamekaa kimya, wamekaa kimya, wamekaa kimya. Hawajui ni nani anayelikwamisha taifa, au kama wanajua basi wameamua kunyamaza. Joshua akaamua kutafuta majibu kwa Mungu. Akaamua kutafuta majibu kwa Mungu. Tunaiona familia inazama. Baba anasema mimi sina dhambi, mama anasema mimi sina dhambi, watoto wanasema sisi tuko vizuri. Lakini familia inazama, familia inazama. Familia inazama. Joshua alivyoona taifa alisogei, hajui nani amesababisha shida, anawaamini watu wake wote, wananchi wake wote, wananchi wanawaamini viongozi wao, lakini kulikuwa na dhambi ya siri. Nataka kuamini hata kwenye taifa letu iko dhambi ya siri, aidha inafanywa na wanasiasa au inafanywa na viongozi wa dini au inafanywa na Watanzania wengine. Nataka kuamini kwenye kila familia zinazozama hivi sasa au kwenye kila kanisa iko dhambi ya siri. Aidha inafanywa hiyo dhambi ya siri na mchungaji, au hiyo dhambi ya siri inafanywa na wazee wa kanisa, au hiyo dhambi ya siri inafanywa na vijana, lakini kanisa halisogei, limekwama. Ni kwa sababu iko dhambi ya siri. Mstari ule wa 11 Biblia inasema, Mungu anasema Israel wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Sasa unaona, baada ya Joshua kwenda kutafuta uso wa Bwana, Mungu anatoa majibu kwamba wana wa Israeli wamefanya dhambi. Wewe Joshua, ukiwaangalia watu wako hawa unawaona wako sawa, lakini kuna dhambi katikati yenu. Watanzania iko dhambi katikati yenu. Watanzania mmefanya dhambi. Hata kama wanasiasa hawakubali, hata kama viongozi wa dini hawakubali, hata kama wananchi hawakubali, lakini katikati yenu iko dhambi. Ndio maana taifa lenu halisogei, ndio maana taifa lenu linagawanyika, ndio maana hamko pamoja. Mungu, ndugu zangu, tumuombe Mungu kama alivyomfunulia Joshua dhambi katikati yao, Mungu aifunue dhambi iliyo katikati ya taifa la Tanzania, iwe inatendwa na mwanasiasa yoyote, iwe inatendwa na kiongozi yoyote wa dini, iwe inatendwa na Mtanzania yoyote. Tunamuhitaji Mungu peke yake, kwa sababu ndiye atakayekomesha mashindano haya. Kwa sababu ukimwangalia mwanasiasa nakwambia mimi sio mwizi, mimi natimiza wajibu wangu. Ukimwangalia kiongozi wa dini anasema mimi niko sawa. Ukiwaangalia wananchi wanasema sisi tuko sawa. Lakini ukweli ni kwamba kuna dhambi inayolifanya taifa lisisogee. Nani atakayeifunua hii dhambi na kwa namna gani? Hayupo isipokuwa Mungu aliye hai. Mungu tumsii, yeye huwa haogopi wala hajali uso wa mtu. Iwe ni dhambi ya mwanasiasa, iwe ni dhambi ya nani, Mungu ataifunua kwa ajili ya kuponya taifa lake. Mungu tunaomba uifunue dhambi ambayo inaligawanya taifa la Tanzania. Uifunue na umfunue yule ambaye anahusika kulifanya taifa hili likwame, lisisogee, lisiendelee mbele. Mungu tufunulie huyo mtu na tufunulie hiyo dhambi. Kama ni kwenye familia yangu, e Bwana tufunulie. Kama ni mimi ndio nahusika kufanya familia hii isisogee, kama ni watoto wangu, kama ni mke wangu, Bwana tufunulie huyo mtu na ifunue hiyo dhambi. Tunachotaka familia isonge mbele.
Kama kanisa letu yuko kijana au ni mchungaji au ni mzee wa kanisa, dhambi yake na uovu wake ndio unafanya kanisa letu lisisogee, lisiendelee. Mungu tufunulie hiyo dhambi na tumfunue huyo mtu. Tunachotaka kanisa liende mbele. Tunachotaka kanisa, taifa liwe moja na lisonge mbele. Huu mkwamo hautusaidii kitu. Mungu alifunua hiyo dhambi na akamfunua aliyosababisha hiyo dhambi kiasi katika taifa la Israel, kiasi kwamba taifa lilikwama, halikuweza kuendelea tena na safari. Mstari wa 12 anasema ndipo wana wa Israel hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Wamelaaniwa. Mimi sitakuwa nanyi tena msipokiharibu kile kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu kwa Bwana. Hii ni hatari sana, kwa sababu kulikuwa na dhambi katikati ya wana wa Israeli. Mungu anawaambia ndio maana mmeshindwa kusonga mbele, ndio maana mmepigwa na maadui zenu, na mimi kwa hakika, mimi Mungu sitakuwa na ninyi tena mpaka mmetengeneza. Imagine kama Mungu hatakuwa na taifa letu mpaka tumetengeneza, Na tutatengenezaje kama wanasiasa wanasema wao hawana dhambi, wao hawaibi rasilimali za nchi hii, wao wanachotenda ni haki, Kama viongozi wa dini wanasema wao wako sawa, kama Watanzania wanasema wako sawa, Tutapona vipi? Tutapona vipi? Mungu anasema mimi sitakuwa na taifa la Tanzania tena mpaka mtakapotengeneza. Mimi sitakuwa na familia yenu au ndoa yenu au ukoo wenu tena mpaka mtakapotengeneza. Lakini Mungu, tunatengenezaje kama kila mtu anajiona yuko sawa? Kama kila mtu anajiona yuko safi? Mungu, tufunulie uovu huu. Utakapoufunua wewe, mabishano yataisha. Manake kila mtu atajua kwamba mwanasiasa huyu ni muovu. Kila mtu atajua kwamba kwenye hii familia baba ndio tatizo. Kila mtu atajua kwamba kwenye hili kanisa mchungaji ndio shida au mzee wa kanisa ndio shida. Mungu, tuwekee wazi mambo haya, kwa sababu ni heri utufunulie mtu huyu kwenye taifa kuliko taifa letu kukosa uwepo wako. Kwa nini tukose uwepo wa Mungu kwa sababu ya dhambi ya mwanasiasa mmoja au dhambi ya kiongozi wa dini mmoja kwenye taifa hili? Kwa nini tukose uwepo wa Mungu kwenye ndoa yetu au kwenye kanisa, familia yetu kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja? Kwa nini tukose uwepo wa Mungu kwenye kanisa letu kwa sababu ya dhambi ya watu wachache? Dhambi ya siri. Mungu tusaidie. Dhambi za siri kwenye taifa hili ziko nyingi, zimetuletea mkwamo. Dhambi za siri kwenye ndoa zetu na familia zetu zinasababisha familia kuzama na kuto kusonga mbele. Mungu tunakuhitaji. Ndugu zangu, taifa letu liko katika mkwamo kwa sababu ya dhambi za siri, aidha za viongozi wa dini au wanasiasa au za Watanzania. Tunamuhitaji Mungu kutufunulia dhambi inayokwamisha taifa, dhambi inayokwamisha kanisa, dhambi inayokwamisha familia na kuwaweka wahusika bayana ili kukomesha mabishano. Familia nyingi kama ninavyosema zimekwama, makanisa mengi yamekwama, lakini tunamuhitaji Mungu pekee kutusaidia katika hali hii ili taifa letu, familia na kanisa ziweze kuendelea na safari ambayo Mungu ameikusudia. Mstari ule wa 13 anasema Mungu anamtaka Joshua aite watu na kuwatakasa, maana kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yao, maana yake uovu uko katikati yao, ambao ule uovu ndio unahujumu taifa, ndio unahujumu nchi. Kwa sababu hiyo kitu kinachoharibu taifa, kinachoharibu familia, kinachoharibu kanisa kiko miongoni mwetu. Ni muda wa taifa la Tanzania kujitakasa. Ni muda wa kanisa la Tanzania kujitakasa. Ni muda wa familia mbalimbali kujitakasa na kuondoa kitu kiovu miongoni mwao. Hatujaondoa uovu katika taifa letu, Mungu hatakuwa pamoja na taifa hili. Na Mungu asipokuwa pamoja na taifa hili, oh, tumeharibikiwa. Asitudanganye mtu kwamba Mungu atakuwa na sisi, Mungu atakuwa na sisi. Biblia iko wazi kabisa. Mungu anasema sitakuwa pamoja nanyi, sitakuwa pamoja na taifa la Tanzania mpaka mtakapoondoa uovu ulioko katika taifa lenu. Sitakuwa na familia yako mpaka mtakapoondoa uovu katika nini? Katika hiyo familia. Ule mstari wa 12 ni mstari muhimu sana, muhimu sana kwa uponyaji wa taifa, kwa uponyaji wa familia, kwa uponyaji wa kanisa, kwa uponyaji wa kanisa. Sasa mstari wa 15, Mungu anasema pale, atakayekutwa na huo uovu uliosababisha taifa zima kukwama, familia nzima kukwama, anasema atateketezwa kwa moto, yeye na vitu alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana. Yaani Mungu yuko serious, hakuna kuchekacheka na mtu anayesaliti taifa, anayesaliti uchumi wa taifa. Hakuna kuchekacheka na mtu anayesaliti uchumi wa familia, anayesaliti na hali ya kiroho ya kanisa. Hakuna kuchekacheka na mtu wa namna hiyo. Sasa kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 18, msako pale, msako ukawa unapigwa ili kufanya nini? Ili kulitakasa kundi. Msako unapigwa. Ule mstari wa kuanzia wa 16 anasema pale, anasema basi Joshua akaondoka asubuhi na mapema akawasogeza Israel kabila kwa kabila, Israel kabila kwa kabila, kabila ya Yuda ikatwaliwa. Unaona kwanza commitment ya Joshua, alfajiri na mapema, alfajiri na mapema anaanza sasa msako wa kutakasa taifa, wa kutakasa taifa. Ili jambo linanipa mguso sana. Imefika wakati lazima tufanye utakaso kwa taifa letu, na kufanya utakaso ni kumtafuta mtu anayehujumu taifa letu, mtu anayehujumu uchumi wa nchi hii, mtu anayehujumu hali ya kiroho ya taifa hili. Lazima tufanye huo msako, tulitakase taifa. Hatujafanya hivyo ili taifa liweze kutakasika. Kwa hiyo Joshua akaanza huo msako alfajiri na mapema. Mstari wa 17 anasema akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera, mtu kwa mtu, Zabdi akatwaliwa. Mstari wa 18 akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda akatwaliwa. Joshua akamwambia Akan, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Msako ulivyopita, kabila kwa kabila, jamaa kwa jamaa, mtu kwa mtu, kutafuta suluhisho kwa nini taifa limekwama. Mahali tulipofika Tanzania, lazima tufanye msako. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi, majeshi, TAKUKURU, lazima kufanya msako, wizara kwa wizara, ofisi kwa ofisi, kujua chama kwa chama, kujua nani hasa anahujumu taifa hili, nani anafanya kitu gani kinachofanya taifa ligawanyike. Huyo mtu lazima atafutwe, na ndio njia pekee ya kulitakasa taifa letu. Kama ni kwenye familia, lazima huyo mtu atafutwe, kama ni baba, kama ni mama, kama ni mtoto, kama ni kwenye kanisa, huyo mtu lazima atafutwe. Na alipokamatwa Akan, Joshua kwa upendo kabisa, kwa upendo kabisa anamwambia mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Tunahitaji kama uovu kwenye nchi hii umefanywa na wanasiasa, wanasiasa wajitokeze wakampe Mungu utukufu kwa kukiri dhambi zao wanazozifanya kwa siri kuhujumu taifa hili. Kama ni viongozi wa dini, kuna dhambi za siri, anasema tumpe Mungu utukufu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Tanzania hii, tumpe utukufu kwa kuungama dhambi zetu kwake, kwa sababu maovu ndio yametufarakanisha na Mungu, hayuko na sisi tena, taifa linagawanyika. Kama yuko mtu kwenye familia ambaye ndio amezamisha familia, Biblia inamtaka huyo mtu Ampe Mungu utukufu kwa kukiri makosa yake ili wanafamilia wapone. Kumbuka meli ile, wakati Yona ameingia kwenye ile meli anakwenda Tarshishi, ile meli ilikuwa inaangamia. Watu wakatupa mizigo, wakatupa nini, wakawa wako wanahatarisha uhai wao, mpaka Yona alipotupwa kwenye bahari, ndiyo bahari ikakoma. Kwa hiyo taifa letu haliwezi likawa stable mpaka Yona anayeleta msukosuko kwenye taifa la Tanzania atupwe nje. Familia yako au ya kwangu haiwezi kuwa stable mpaka Yona anayefanya hiyo familia, anayesababisha hiyo misukosuko kwenye bahari hiyo ya familia, mpaka atakapotupwa nje, ndipo familia itaweza kuwa stable. Wakati umefika sasa wa kumtafuta yule anayefanya taifa hili lipite kwenye dhoruba, yule anayefanya kanisa la Mungu lipite kwenye dhoruba, yule anayefanya familia ipite kwenye dhoruba. Huu ni wakati wa wanasiasa kutoficha dhambi zao. Huu ni wakati wa viongozi wa dini kutokuficha dhambi zetu. Huu ni wakati wa kina baba, kina mama, vijana kwenye familia kutokuficha dhambi. Na ukiangalia mstari wa 20, Akan anakiri maovu yake, anakiri maovu yake. Uponyaji wa nchi yetu uko kwenye kukiri makosa yetu, lakini sio kwenye kuficha dhambi zetu. Lakini mstari wa 21, Akani anaendelea kukiri, anasema nilipoona katika nyara johari nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani, alafu nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Hebu fikiria, amefanya uovu huu wa kuiba vitu hivi, alafu amevificha. Maana yake hanufaiki navyo, wala wana wa Israeli hawanufaiki navyo. Na hivi ndivyo wanangu, dhambi ilivyo mbaya, dhambi ilivyo mbaya. Ili ufanye dhambi lazima ukajifiche huko. Unakosa uhuru, unakosa uhuru. Wako wanasiasa kwenye mataifa yetu ya Afrika wameona madini, wameona dhahabu, wameona rasilimali za mataifa yao, wakatamani kama Akani alivyotamani, wakatwaa, alafu wamekwenda kuficha huo utajiri kwenye mataifa ya nje. Hata watu wao hawanufaiki tena, kama vile Akani alivyoficha vile vitu kwenye mchanga, havikumnufaisha yeye wala wana wa Israeli, wana wa Israeli. Haya ndiyo yanayofanyika kwenye mataifa yetu ya Afrika. Haya ndiyo yanayofanyika kwenye makanisa ya Mungu aliye hai. Haya ndiyo yanayofanyika kwenye familia. Baba anaficha utajiri nje ya familia, familia hainufaiki. Mama anaficha utajiri wa familia nje ya familia, watoto hawajui, watoto wanufaiki. Baba anakufa, familia imepoteza utajiri huko nje, lakini ndani hakuna kitu. Kwa nini uibe wewe Mtanzania rasilimali za nchi, rasilimali za taifa Mungu alizobariki kwa ajili ya Watanzania ukazifiche nje ya nchi? Kwa nini? Akani anaeleza mahali alipoficha hizo rasilimali. Ni wakati umefika sasa wa wanasiasa, watu wa dini kusema wapi wameficha rasilimali za Watanzania ili zirudi kutumiwa kunufaisha taifa. Biblia inasema Joshua akawatuma watu wakaenda kuchukua vile vitu na kuvirejesha. Tunahitaji Watanzania walioficha rasilimali za nchi nje warudishe sasa kwa manufaa ya taifa, ya taifa, ya taifa, ya taifa. Ndugu zangu, mstari ule wa 24 mpaka 25, mstari wa 24 mpaka 25, ili kufanya taifa lisonge ilibidi Akan na ile fedha na joo na wake na watoto na punda na kila kitu kupigwa na kuteketezwa kwa moto, kwa sababu Joshua anasema kwa kuwa umelifedhehesha taifa, umemfedhehesha Mungu, na wewe nawe utafedheheshwa. Ni nani leo anayelifedhehesha taifa la Tanzania? Ni nani leo anayefedhehesha nchi yetu? Ni nani anayefedhehesha familia yako? Ni nani anayelifedhehesha kanisa la Mungu?
Mungu amekuwa mkali kweli. Mtu wa namna hiyo ni lazima akamatwe, lazima ashitakiwe, lazima afilisiwe, lazima afanyiwe hivyo ili taifa liweze kupona, ili familia iweze kupona, ili kanisa la Mungu liweze kupona. Wanangu, hii sura ya 7 ni sura tamu sana, sura inayoleta mapinduzi makubwa katika taifa, mapinduzi makubwa katika familia, mapinduzi makubwa katika maisha ya mtu binafsi. Ukiitafakari kwa maombi, utapata namna ya kuombea nchi yako, utapata namna ya kuombea kanisa lako, utapata namna nzuri ya kujiombea wewe na familia yako, kuombea ukoo wako, kwa sababu tumekwama kiukoo, tumekwama kifamilia, tumekwama kama mtu mmoja mmoja, tumekwama kama taifa kwa sababu ya dhambi za siri, na watu hawataki kuungama dhambi za siri, lakini tunamhitaji Mungu ili awafunue kwenye familia, kwenye koo, kwenye taifa, watu hawa wanaofanya dhambi za siri ambazo zinafanya taifa lisiendelee, zinaleta mgawanyiko kwenye nchi, zinaleta mgawanyiko kwenye familia, mgawanyiko kwenye ukoo. Kwa nini tugawanyike? Tunamhitaji Mungu anayejua mambo ya siri kuyaweka wazi na kutupa namna ya taifa kutoka kwenye mkwamo tulionao, kulipa kanisa namna ya kutoka kwenye mkwamo ambao kanisa limekwama, kuzipa familia kutoka kwenye huo mkwamo. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Asante kwa tafakari hii ya neno lako Jehova. Tunaomba huruma zako juu ya taifa letu, tunaomba huruma zako juu ya kanisa la Mungu, tunaomba huruma zako juu ya familia na koo mbalimbali. Kila atakayepata nafasi ya kusikia ujumbe huu, roho ya toba ikamvae kama vazi e Bwana, asikie kuanguka e Bwana, na kwenda kuutafuta uso wako kama Joshua alivyoghadhibika akaenda masaa 12 e Bwana, akitafuta majibu ya taifa lake kwako, akitafuta majibu ya koo na familia kwako e Bwana. Nasi Mungu mtakatifu, inua e Bwana mabwana watu watakaoamka alfajiri na mapema kwenye taifa hili kutafuta suluhisho la taifa la nchi yetu e Bwana kutoka kwako, kutafuta suluhisho la familia zetu e Bwana mabwana, na kanisa la Mungu aliye hai kutoka kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako. Tupe kukipenda kitabu hiki, kukisoma tena na tena na kukitafakari tena na tena katika namna ambayo haijawahi kutokea e Bwana. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupa ufunuo huu na uchambuzi makini sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki. Soma kitabu hiki tena na tena, especially sura hii ya 7. Amen.